Hii leo ni Septemba 18. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yosefu wa Kupertino, padre na mtawa mkoventuari. Mtakatifu Agostino anasema, ukitaka kuwa mkubwa anza kuwa mdogo. Mara kwa mara Mungu hutenda hivyo kwa watakatifu wake, lakini mara kwa mara huwaruhusu watakatifu watukufu sana kuanza katika hali ya chini kabisa. Mtakatifu Yosefu wa Kupertino katika ufalme wake wa zamani, ufalme wa Naplesi, ni mfano wa jambo hilo. Alizaliwa katika zizi la ng'ombe, yaani katika mazingira yaliyofanana sana na yale ya Mwokozi aliyozaliwa. Hakupata nafasi ya kwenda shuleni ili apate kujifunza kusoma na kuandika. Alipokuwa bado mtoto, mara kwa mara wazazi wake walikuwa wakimkuta kanisani amepiga magoti kwenye daraja ya altare. Alitulia tuli pasipo kujitikisa hata kidogo. Macho yake yalikuwa yameielekea tabernakulo akimwangalia Yesu Kristo kwa fikira ya rohoni. Alikaa katika hali kama hiyo kwa muda wa saa nzima bila hata kugeuka hata mara moja kwa jambo lingine. Baba yake alikuwa seremala mnyenyekevu ambaye alikuwa katika madeni tena makubwa sana, na alikuwa na dhiki kubwa alipozaliwa Yosefu. Mama yake alikuwa mkali sana kwake. Yosefu alizoea kusema baadaye kwamba alifanya novisiati yake wakati angali mtoto. Hata hivyo, Yosefu aliongeza toba na alionekana kama kwamba alipewa mwili kwa ajili ya kujinyima. Hata akiwa mtoto aliishi katika muungano na Mungu, hivyo alionekana kama kwamba aliishi mbinguni kuliko duniani. Wakati fulani alitumwa kujifunza ufundi. Mara iligundulika kuwa hakuwa na wito wa ufundi. Baadaye alivalishwa kanzu ya Kifransisko katika shirika la Kapuchini, lakini mara alifukuzwa kwa sababu ya tabia yake isiyoeleweka hivi. Matokeo yake yakawa kufukuzwa na ndugu zake wakamuona kama kiumbe kisicho na maana na kiumbe ambacho ni balaa kwa familia yake. Mwishowe wa konventuali walimuonea huruma kijana huyo ambaye kwa unyenyekevu aliomba kupokelewa na wakampa kazi ya kutunza punda wa konventi. Yosefu alifanya kila kazi aliyopewa na viongozi wake, akasifiwa kwa unyenyekevu wake. Siku hata siku akazidi kumtambua kwamba alikuwa mcha Mungu walipomuona akifunga kila siku usiku, lakini akilalia ngozi ya mnyama iliyotandikwa juu ya mbao tatu. Jambo lolote alilolitenda liliandamana na sala. Alizipenda kazi zote zile zilizokuwa ngumu. Alikuwa tayari kila wakati kutumwa mahali popote. Hivyo wale waliokuwa wakimdharau hapo mwanzo sasa walielekea kumpa heshima. Siku ya kutahiniwa wanafunzi waliokuwa wamehitimu mafunzo yao, wakubwa wenye kuwatahini wakashauriana kumwita Yosefu ili wapate kuupima uwezo wa akili yake, huenda labda akafaa kusomeshwa, kwani wote walikubaliana ya kwamba alikuwa ni mtu mtakatifu, mtu aliyefaa kuwa padre. Walipomuuliza maswali walishangaa mno kumuona akiyaelewa yale yote aulizwayo. Alipoulizwa ni vipi alipata kuyafahamu mambo hayo, maadamu yeye hakujua kusoma, akasema hivi: Aliyemwezesha kuyafanya hayo ni Bikira Maria, ambaye nilimwomba anisaidie ili nipate kuwa padre. Basi washauri wakuu wakaamuru apewe daraja ya upadre pamoja na wenzake. Baada ya kuwa padre, Yosefu alizidi kuendelea katika hali ya utakatifu. Roho yake ilimwaza Mungu daima. Alikuwa kana kwamba ameungana na Mungu. Mara nyingi alionekana amesimama kimya kama vile sanamu, asihisi kuguswa wala kuitwa. Japo Yosefu aliwaponya wagonjwa wengi kwa miujiza, lakini yeye mwenyewe anatambulika hasa kwa ajili ya tukio lake la kuelekea angani wakati alipokuwa akisali. Alionekana mara 70 na watu wengi akiwa katika hali hiyo, na habari ya jambo hilo iliandikwa mara Yosefu mwenyewe alipokuwa hai bado au muda mfupi sana baada ya kufa kwake. Siku moja kanisani, mbele ya macho ya watu wengine waliokuwemo humo katika kanisa, Yosefu alipazwa juu ya vichwa vyao akielekea sanamu ya Bikira Maria, ambako alisali kwa muda akiwa bado katika hali ya kuelekea hewani. Kisha akaenda zake akielekea vivyo hivyo chumbani mwake. Kwa asili Yosefu alikuwa na uelewa mdogo. Juhudi zake za kujifunza kwa kujisomea kamwe hazikufanikiwa. Lakini mara walimtambua kuwa alikuwa na elimu ya kuvuviwa, kiasi kwamba hata wanateolojia maarufu walishangazwa na hali hiyo. Maisha yake daima yalikuwa ya kuungana na Mungu. Kila kiumbe kilimuinua juu mbinguni na kwa mambo yaliyo ya juu. Sio tu roho yake bali hata mwili wake mara kwa mara alinyanyuliwa juu ya ardhi katika hali ya furaha isiyo na kifani na kubaki katika hali hiyo kwa muda mrefu, hivi kwamba mwandishi wa wasifu wake anakiri kuwa alitumia zaidi ya nusu ya maisha yake ya kitawa akiwa juu ya ardhi, yani hewani. Mara nyingine aliruka kwa wepesi sana kuelekea vile vitu alivyovitumia kwa ibada. Mara nyingine aliruka kwa wepesi sana kuelekea vile vitu alivyovitumia kwa ibada. Kwenye mwinuko karibu na konventi kulisimamishwa misalaba mitatu. Mara nyingi alipokuwa akitazama alielekea hewani, akilia na kuruka mpaka msalaba wa katikati. Katika msalaba huo aliukumbatia na kubaki pale mpaka mwisho wa hali hiyo ya taamuli ya kina. Wakati fulani alipotembelea basilika ya Mtakatifu Francisco, aliona picha ya Mama wa Mungu ikiwa juu sana kwenye kuba ya kanisa. Mara mwili wake ulipaa hewani na akabusu picha hiyo kwa ibada kubwa. Wakati wa misa takatifu kawaida aliinuliwa hewani na kubaki pale akielekea juu ya altare kwa saa kadhaa. Kwa sababu hiyo, kawaida aliadhimisha misa takatifu katika kikanisa cha konventi kuliko katika kanisa kubwa. Kutokana na simulizi la mwana mfalme John Fredriki wa Brunswick, tunaweza kujua jinsi taamuli hizo za kina zilivyoweza kuwagusa watu walioshuhudia. Mwaka 1649 John Fredriki alihudhuria misa iliyoadhimishwa na Padri Joseph. Alivutiwa na taamuri hiyo ambayo ni ya kina hivi kwamba aliridhia ukweli wa imani Katoliki.
Miaka miwili baadaye alikiri imani yake mbele ya Padre Joseph mwenyewe. Kwa sababu hiyo, taamuli pamoja na maono yaliyokuwa ya ajabu, fadhila za Padre Joseph zilijaribiwa pia. Mungu mwenyewe aliruhusu Josefu kujaribiwa sana na Shetani. Pamoja na hayo, aliteseka kwa miaka kutokana na ukavu wa roho, kiasi kwamba alijisikia kuachwa kabisa na Mungu. Lakini maajabu yote haya hayakuweza kumtia uchungu moyoni mwake. Aliweka moyo wake katika jeraha la ubavuni la mkombozi wetu na kutunza amani ya ndani. Hakuwa na lengo lingine isipokuwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Baada ya kustahimili maajabu ya dhoruba nyingi, alituzwa tena kwa faraja ya kimbinguni. Akitamani kuwa karibu na Kristo, alikufa katika konventi ya Osimo Septemba 18 mwaka 1663. Miujiza mingi ilitokea kwenye kaburi lake na Papa Klementi wa 13 alimtangaza mtakatifu mwaka 1753. Kutokana na miujiza ya kuelea hewani, sasa anaheshimiwa kama msimamizi wa wale wanaosafiri kwa anga. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 18, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yosefu wa Kupertino, padre na mtawa mkonventuari. Mtakatifu Yosefu wa Kupertino, padre na mtawa mkonventuali, utuombee.